Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewapuuzilia mbali wakosoaji wa ndani wanaotaka uchaguzi, akiwaambia waende kuchagua uraia mwingine, huku rais huyo akisisitiza kwamba upigaji kura utasalia kusitishwa hadi mzozo na Urusi utakapomalizika. Hapo awali uchaguzi wa wabunge nchini Ukraine ulikuwa umeratibiwa kufanyika mnamo Oktoba mwaka 2023, huku uchaguzi wa urais ukiratibiwa kufanyika mnamo Mei mwaka 2024. Lakini hata hivyo, mnamo Disemba mwaka 2023, Zelensky alitangaza kwamba uchaguzi hautafunguliwa kwa muda wote ambapo sheria ya kijeshi ilikuwa inatumika. Akizungumza katika mkutano wa usalama wa Munich siku ya Jumamosi, Zelensky alidai kwamba alikuwa tayari kuzungumza kuhusu uchaguzi, lakini wa Ukraine hawataki hilo. "Kipaumbele changu kikuu ni kuishi kwa nchi," alisisitiza rais huyo na kuongeza kuwa hatuzungumzii juu yangu, lakini mustakabali wa nchi yetu. Zelensky alipendekeza kwamba kuendeleza mchakato wa uchaguzi chini ya hali ya sasa kunaweza kudhoofisha umoja wa kitaifa. Ikiwa mtu hapendi jinsi mambo yalivyo, anaweza kuchagua uraia mwingine, Zelensky alihitimisha. Katika mahojiano na shirika la habari la ITV News wiki iliyopita, kiongozi huyo wa Ukraine alitoa kauli kama hizo akidai kuwa mada ya uchaguzi imeletwa na Warusi. Kiongozi huyo alieleza kuwa ili uchaguzi ufanyike, sheria ya kijeshi itabidi kwanza iondolewe, jambo ambalo linaweza kusababisha kufutwa kwa ufanisi kwa jeshi hilo. Pia Zelensky alisema kwamba takriban wa Ukraine milioni 8 sasa wanaishi nje ya nchi hiyo. Akizungumza na shirika la habari la Reuters mapema mwezi huu, mjumbe maalum wa rais wa Marekani Donald Trump kwa mzozo wa Ukraine, Keith Kellogg, kwa upande wake alisisitiza kuwa mataifa mengi ya kidemokrasia yana uchaguzi katika wakati wao wa vita. Mjumbe huyo aliongeza kuwa nadhani ni muhimu kwa wa Ukraine kufanya hivyo, kwani hii itakuwa nzuri kwa demokrasia. Kulingana na ujumbe huo, Washington ingependa Kiev ifanye uchaguzi wa rais na wabunge uwezekano wa kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Akizungumza mwishoni mwa mwezi uliopita, rais wa Urusi Vladimir Putin kwa upande wake alisema kwamba kwa sababu ya uharamu wake, Zelensky hana haki ya kusaini chochote. Putin alibainisha wakati huo kwamba katiba ya Ukraine haifikirii kuongezwa kwa muda wa urais, ikiruhusu tu chaguo kama hilo kwa bunge ambalo alilitaja kuwa chombo halali cha uongozi. Mkuu huyo wa serikali ya Urusi alisisitiza kwamba makubaliano yoyote ya amani kati ya Moscow na Kiev lazima yawe magumu kutokana na maoni ya kisheria. Mapema mwezi huu, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, Dmitry Peskov, alifafanua kwamba upande wa Urusi bado uko wazi kwa mazungumzo na Ukraine licha ya hali ya kutiliwa shaka ya kisheria ya Zelensky. Katika hatua nyingine, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa kuanzishwa kwa jeshi la Ulaya ili kujilinda dhidi ya Urusi, akieleza kuwa huenda Marekani isiweze tena kusaidia bara la Ulaya. Kauli hiyo imekuja siku chache baada ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin kukubaliana kuanzisha mazungumzo ya amani, huku Zelensky akisema Ukraine haitakubali makubaliano yoyote ya amani yaliyofanywa bila ushiriki wake. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.